Wito huo wameutoa leo kwenye maadhimisho ya siku ya Mashujaa yaliyofanyika kimkoa Uwanja wa Uhuru maarufu kama Mashujaa uliopo manispaa ya Bukoba mkoani Kagera, ambapo ameongeza kuwa vijana wanatakiwa kuwa wazalendo kwa nchi yao.
Sasa hivi katika ongezeko la watu, ongezeko hili tumeharibu mazingira, tumeharibu vyanzo vya mapato ya taifa. Sasa ninachowaomba wote, wastaafu wote, muwe walezi wa vijana waweze kulinda mazingira.
Pia uzalendo, uwe mzalendo kweli, upende nchi yako, upende. Sasa ukilegalega, ina maana sisi tutakimbia kama unavyosikia wanakimbia kule Sudani, sijui wapi wapi. Sasa tukimbie tuende wapi? Kwa hiyo tunawaomba vijana wote, atakayebarikiwa kuingia kwenye mapambano awe mzalendo, aipende nchi yake.
Wanahitaji na wao kujifunza, wajifunze hasa kwa sababu huwezi kujua mambo ya vita yanatokea tu, huwa hayaombwi wala hayapangwi. Unaweza ukawa na silaha nyingi, lakini usipigane vita mpaka mwisho wa dunia.
Mkuu wa mkoa wa Kagera Hajat Fatuma Mwassa amewataka wananchi kudumisha kumbukumbu za mashujaa hao, ambapo ameahidi kuboresha miundombinu ya Uwanja wa Uhuru ambao ni alama kubwa ya kumbukumbu ya mashujaa mkoani Kagera.
Katika mwaka huu wa fedha tumetenga pia fedha za kuukarabati au kuujenga vizuri uwanja wetu huu wa Mayunga. Eneo hili katika kipindi ambacho mimi nipo, akija mwingine akivunja sawa, lakini katika kipindi ambacho mimi nipo nitajenga uzio, tutaboresha mnara wetu, tutaboresha jukwaa, tutajenga vyoo vya kisasa na bustani nzuri, tukiendelea kuwaenzi mashujaa wetu. Tunayo maeneo mengi ya kujenga mafremu. Mstahiki Meya na mkurugenzi wako na wataalamu wenu, kanunueni viwanja mjenge mafremu, msijenge hapa. Tutakuwa tumewakosea waliopoteza maisha wakipigania uhuru na amani ya nchi yetu.
Hali hii inatisha sana, inatisha sana. Kwa hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba usimamie kikamilifu na sehemu hii iwe nzuri na ya kuvutia.
Mkoa wa Kagera, alama kubwa ya siku ya leo ni kumbukumbu ya vita vya ukombozi kati ya Tanzania na Uganda mnamo mwezi Oktoba 1978 hadi Juni 1979. Faisal Ahmed, EATV, Kagera.